Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Umoja wa Vijana wa Kiislamu Dar es Salaam Albayana Islamic Center umetoa vifaa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5 kwa watoto yatima wa vituo mbalimbali jijini hapa. Akizungumza na MCL Digital wakati wa makabidhiano ya vifaa hivyo, amiri wa umoja huo Sheikh Sharif Saidi amesema kuwa jukumu la kuwajali mayatima ni la jamii nzima na sio la kikundi fulani.
Alhamdulillah, katika siku ya leo ya Jumamosi ambayo ni sawa na Ramadhani 24 kama sikosei, tumebahatika kuwa na kukusanyika na vijana yatima. Vijana yatima hao tumekusanyika nao kwa sababu kuu mbili. La kwanza kabisa ni kuweza kuwafariji watoto yatima. Ni kama jamii iliyosahaulika katika jamii, kwa maana ya wao ndio ambao wanakosa mahitaji ya msingi sana kuliko watoto wengine wote, kutokana na jamii kuwasahau hawa vijana yatima. Kwa hiyo leo tumekusanyika nao kwa ajili ya kuwafariji ili na wao katika siku ya sikukuu waweze kuwa na chakula cha kutosha, na wao wafurahikie chakula kizuri, lakini pia waweze kuvaa na kupendeza kama vile watakavyovaa na kupendeza vijana wengine ambao wana wazazi wao. Walillahi alhamdu, hatukuwa na mfadhili, lakini hawa hawa wadau wetu wa hapa hapa Albayani kituoni tumeweza kujikusanya na hicho kidogo tulichokusanya tumewakabidhi, walillahi alhamdu.
Akitoa shukrani kwa walezi na wazazi waliojitolea michango kwa ajili ya mayatima hao, mratibu na msemaji wa umoja huo Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli amesema ni vyema jamii ikatambua kuwa hakuna yatima aliyependa kuwa hivyo, ila ni mipango ya Mungu, hivyo jukumu la kuwasaidia na kuangalia ni la kila mmoja wetu.
Alhamdulillah, tumeshukuru kwamba leo tumepata fursa ya kuwapa hidaya watoto mayatima, na limefanyika jambo hili kutoka Albayana Islamic Dua Center ni kama tanbihi kwa watu ambao wanaishi katika maisha ya dunia. Na baadhi yetu tunadhani kwamba kila tunachokipata katika maisha ni cha kwetu basi na familia zetu. La, katika kila shilingi moja unayoipata mwanadamu kuna sehemu ya watu wasiojiweza, wanyonge na wengineo, ambayo kama utakaa na kufikiria kwamba kuna siku unaweza ukaondoka duniani ukaacha watoto dhaifu, ukaacha mayatima, basi una haki ya kutanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuwatazama, kuangalia. Na hii ndio sababu Albayana Islamic Dua Center tumekaa na kutafakari, tumeona ni vyema tukafanya kwa ajili ya watoto hawa wasiojiweza. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kile ambacho Mwenyezi Mungu amejalia kuweza kukiorganize na ikapatikana, kimeweza kufika katika hali nzuri, na pia shukurani pia kwa wadau wote wanaokuja katika kituo chetu hapa. Wao wameonesha kwamba wana moyo, wana nia ya kusaidia watu wasiojiweza. Mayatima wamefurahi, wamefarijika, na hao waliotoa pia wamefurahi, wamefarijika. Kwa hakika ni jambo la kushukuru sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Akitoa shukrani kwa niaba ya watoto wengine mayatima, Sauda Juma amesema,
Nalelewa katika kituo cha Maunga Center kilichopo Kinondoni Moscow. Mlezi wetu anatulelea anaitwa Zainab Bakari Maunga na Rashid Mpinda. Tupo 52. Mahitaji yetu ni uniform za shule. Tunaomba mtusaidie na tumeona bidhaa zetu. Nasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu ajalie aongezee kipato. Sisi hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa.
Miongoni mwa vifaa vilivyotolewa ni mbuzi mmoja, mchele, sukari, mafuta ya kupikia, uniform za shule pamoja na nguo za sikukuu ya Idi.